Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya pili ya mfungo wetu wa siku 21, na leo tunaenda kumwomba Bwana uso wake uende pamoja nasi na atupe neema machoni pake, tupate neema machoni pake, uso wake uende pamoja nasi na tupate neema machoni pake. Tutaenda kusoma Biblia tuone umuhimu wa uso wa Bwana kuenda pamoja nasi. Uso wa Bwana kuenda pamoja nasi. Tunajua kabisa ya kwamba katika mambo muhimu kibiblia yanayotakiwa kuwa pamoja na mtu ni uso wa Bwana, ni uso wa Bwana. Na tutaenda kuona umuhimu wake kupitia kauli ya Musa katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 33, Kutoka sura ya 33, na nitaenda kwanza ule mstari wa 15. Anasema hivi, au nianze ule mstari wa 12 kwa uhakika wake. Anasema Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini wasema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili lote ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usinichukue kutoka hapa. Kwa maana nitajuaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nimfadhilie, nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Tunaona hapa kati ya kitu ambacho Musa aliona ni muhimu sana ni kuuliza Mungu kwamba unaniambia niwapeleke watu wako hawa, nitaenda na nani? Nitaenda na nani? Lakini tunaona jibu la Mungu linasema utaenda na uso wangu, uso wangu utaenda pamoja nawe. Yaani unapoongelea uso wa Mungu ni neno kubwa sana katika ulimwengu wa roho, ambalo Musa akamwambia kwamba uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Ameomba uso wa Bwana uende pamoja nayo, lakini kama uso wake hautaenda pamoja nao, asiwachukue kutoka mahali pale walipo. Sasa nataka tuangalie pia kwa habari ya uso, hata kipindi cha Mambo ya Nyakati. Tukisoma Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari wa 7, wa Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, na kunitafuta uso, anasema na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwamba uso wa Bwana ni kitu muhimu kinachotafutwa. Ukienda na uso wa Bwana tayari wewe ni mshindi. Lakini tunaona Daudi alipotenda dhambi, namba moja ni kutetea uso wa Bwana usiondoke. Alipokuwa akiomba toba kwenye ile Zaburi ya 51, tunaona pale ule mstari wa 11 anasema, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Anaenda kuomba katika dhambi aliyoitenda, japo lolote Mungu atakalotaka kulifanya, jambo liwalo lolote alifanya, lakini uso wake usiondoke mbele ya Daudi. Anaomba, anaambia uso wako usiniondolee, wala roho yako usiniondolee. Lakini ijapokuwa unataka kuniadhibu ama kunirehemu, ijapokuwa kwamba unataka kwenda pamoja nami kunitakasa ama la, uso wako ninaomba usiniondolee, roho wako ninaomba usiniondolee. Tunaona uso, na tunaona maandiko sehemu nyingi tu. Hayo ni maandiko machache, lakini tunaona maandiko sehemu nyingi yakiomba Mungu atuangazie nuru ya uso wake. Nini maana yake? Uso wa Bwana, nuru ya Kristo katika uso wake ni jambo muhimu sana, na tunapomhitaji Mungu tunahitaji aende nasi, uso wake usituache. Sasa katika maombi ya namna hii tunamwambia Mungu, tunaomba uso wako uende pamoja nasi tupate neema machoni pako. Ni maombi ambayo makubwa sana, na usipoelewa mtu anaweza akauliza hivi, katika biashara yako unahitaji nini? Mtu mwingine anaweza akasema mimi nahitaji mtaji, uniongezee mtaji. Mwingine akauliza, na wewe kwenye biashara yako ungetamani nini? Mwingine anaweza akasema mimi natamani kwenye biashara yangu niongezewe flame iwe kubwa zaidi. Mwingine anaweza akauliza, kwenye biashara yako wewe unahitaji nini? Ama kwenye kazi yako mahali ulipoajiriwa pale wewe unahitaji nini? Mwingine ni rahisi akasema hivi, nahitaji mshahara wangu uongezeke na nipate eneo zuri la kazi na nipate kitengo kizuri. Mtu anaweza akaongea vingi. Anaweza akaongea vingi. Wewe kwenye mahusiano yako unataka nini? Anaweza akasema mimi kwenye mahusiano yangu nataka nipendwe tu, halafu kwenye mahusiano yangu nataka mume wangu ama mchumba wangu anithamini na mambo mengine kama hayo. Lakini ukisoma Biblia utaelewa unahitaji nini. Hayo ni mambo ambayo mwanadamu anahitaji, lakini hayajabeba utoshelevu. Hayajabeba utoshelevu. Lakini yapo mambo ambayo yamebeba utoshelevu. Ukisoma Biblia utaelewa. Na ndio maana Biblia inasema hivi, Musa angekuwa na uwezo wa kuomba vitu vingi sana, lakini na Mungu angeweza kumjibu mambo mengi sana, lakini Mungu alijibu jibu moja tu, ya kwamba usiwe na wasiwasi, uso wangu utaenda pamoja nanyi, nanyi mtapata raha. Uso wangu utaenda pamoja nanyi, nanyi mtapata raha. Nini maana yake? Uso wa Bwana ukienda pamoja na mtu anapata raha. Sasa tunajiuliza kwenye biashara yako leo, kuanzia leo na kuendelea, ukiulizwa kwenye biashara yako unahitaji nini? Mwambie Mungu, nahitaji uso wako uende pamoja nami. Ukiuliza kwenye ndoa yako na mahusiano yako unahitaji nini? Mwambie uso wako, uso wako Bwana, uso wako. Yaani unapoongelea uso wa Bwana unaongelea package nzima ya mbingu iende pamoja na wewe. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Na unaposema kumtafuta uso, ukiutafuta uso wa Bwana, nini maana yake? Kuyatafuta yote ya mbinguni ni kuutafuta uso wa Mungu. Na ndio maana kuna nyakati unafunga, unautafuta uso wa Bwana kama leo. Kuna nyakati unaomba, unautafuta uso wa Bwana. Kuna nyakati unasoma Biblia, ukiulizwa unafanya nini, na utafuta uso wa Bwana. Kuna nyakati unaenda kambi, unakaa huko siku 3, siku 4, unauliza unatafuta nini? Na utafuta uso wa Bwana. Unapanda milimani kwenda kuomba, unaenda mlimani Getsemane kwenda kuomba. Ukiulizwa unaenda kufanya nini? Ajenda ni kutafuta uso wa Bwana. Kama lugha ya kibiblia ikieleweka vizuri, watu wetu wa rohoni ama watu wengi wa rohoni watatembea katika ushindi usio wa kawaida, kwa sababu uso wa Bwana ni kitu kikubwa. Na ndio maana Musa akamwambia hivi, Mungu, uso wako usipoenda pamoja nasi usitutoe mahali hapa. Ni bora tukusubirie tuondoke na uso wako, tuondoke na uso wako, tuondoke na package yako. Siku ya leo tunaenda kumwambia Mungu tunahitaji uso wako uende pamoja nasi. Sasa mtu mmoja anaweza akaniambia, baba, ninaomba leo uniombee kwa habari ya mahusiano yangu. Umeshaomba kwa habari ya uso. Unaweza ukamwambia hivi, mtu akaja akasema, baba, leo naomba tuombe kwa habari ya kazi yangu. Sikia nikwambie, iko ndani ya uso wa Bwana. Ukiutafuta uso utapata kazi. Ukiutafuta uso utapata mke. Ukiutafuta uso utapata mume mzuri.
Ukiutafuta uso utapata amani kwenye familia. Ukitafuta uso utapata furaha kwenye ndoa. Ukiutafuta uso, hata kama unatafuta watoto utawapata watoto. Ukitafuta uso unatafuta kazi, utaipata kazi. Unapoutafuta uso na kuomba uso wa Bwana uende pamoja nao, ni maombi makubwa ambayo ni watu wa rohoni. Katika roho ndio unaweza ukaelewa unaomba nini, na sivyo unaweza usielewe unachokiomba, wala usijue unachokihitaji. Lakini unachohitaji ama tunachokihitaji ni uso wa Bwana uende pamoja nasi. Mimi leo ninaomba uso wa Bwana uende pamoja nami, uso wake uende pamoja na huduma ya Anza Siku na Bwana, uso wake uende pamoja na mimi katika kazi zangu. Uso wangu, nahitaji uso wa Bwana uende pamoja nami. Ninahitaji uso wa Bwana unipe maelekezo. Kama nawe upo pamoja, ninaomba unielewe vizuri tunapoenda kuomba na kujiweka wakfu kwa siku ya pili ya mfungo wetu ya kumwomba Mungu atuangazie nuru ya uso wake. Uso wake uende pamoja nasi na tupate neema, tupate furaha, tupate kibali, tupate uponyaji. Tunahitaji uso wake. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku ya pili. Roho Mtakatifu, ni siku ya pili ya mfungo wetu wa siku 21. Nasi umesema nami kwa habari ya uso wako na ukanifundisha kwa habari ya umuhimu wa uso wako na kilichobebwa ndani ya uso wako. Mungu aliye hai, nami nimekisema kwa watu wako, na watu wako wametengeneza kiu ya kutafuta uso, wametengeneza watu wako kiu ya kutaka uso wako. Bwana, ninaomba utuangazie nuru ya uso wako tupate raha. Uso wako uende pamoja nasi tunapoenda kumaliza mwaka huu, uso wako uende pamoja nasi. Mungu liye, tunapoanza mwaka mpya, uso wako uende pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Uso wako uende pamoja nasi, uso wako uende pamoja nasi miaka yetu yote ya maisha ya kuishi, hata uzee wetu mtimilifu, uso wako uende pamoja nasi. Bwana, tunaomba uso wako uende pamoja na watoto wetu, vizazi vyetu, uso wako uende pamoja nao. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu, kwenye biashara zetu uso wako uende pamoja nasi, kwenye miradi yetu uso wako uende pamoja nasi, kwenye kazi za mikono yetu, kwenye mahali tumeajiliwa uso wako uende pamoja nasi, majumbani mwetu uso wako utembee pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama vile Musa alivyosema, uso wako usipoenda pamoja nao wasitoke, usiwatoe mahali pale, uwaache pale pale mpaka uso wako utakapoenda pamoja nao. Mungu liye hai, hata sisi tunauhitaji uso wako ili kutembea hatua moja. Mungu, tunauhitaji uso wako, tunahitaji uso wako kwenye afya za miili yetu, tunahitaji uso wako ukaonekane kwenye madeni tunayodaiwa. Tunaomba Bwana uso wako ukaonekane mahali pale leba, watoto wako wanaojifungua siku ya leo mahospitali. Baba, ninaomba uso wako uende ICU ukawaondoe watu waliogandamizwa na mateso ya magonjwa. Uso wako uende kwenye majumba watu wanapoumwa, uso wako utembee kwa jina la Yesu. Tunauita uso wako Bwana, uso wako utembee pamoja nasi, uso wako uende na watu wako, uso wako ukaachiliwe mahali penye mateso, familia zilizoachana, familia zenye ugomvi, uso wako uende mahali pale, mahali ambapo ndoa imeharibika kabisa, mahali ambapo ndoa imevamiwa na makahaba, uso wako uende mahali pale. E Bwana, tunahitaji uso, tunahitaji uso wako, nuru ya uso wako ikaangaze mahali pale. Baba, tunakushukuru kwa sababu ipo mipango ambayo mtoto wako anayenisikia anayo. Yamkini mipango ya kununua viwanja, kujenga jumba, kununua magari, kuwa na kampuni, kufanya biashara, jambo lolote ambalo ni mpango wa mtoto wako anayenisikia wakati uso wako uende katikati ya ile mipango katika jina la Yesu. Uso wako ukaangaze mahali pale na ukampe mtoto wako huyu raha, akaone utukufu wako, akaone utukufu wako. Maana ulimwambia Musa alipoomba utukufu wako, ukamwambia nitapitisha wema wangu mbele zao, nitapitisha wema wangu. Baba, ninaomba pitisha wema wako katikati yetu, pitisha wema wako kwa mtoto wako anayenisikia wakati, pitisha wema wako katika vizazi vyetu.
Yake kwa jina la Yesu. Wema wako ukaonekane kwa utukufu kama ulivyosema ya kwamba utukufu wako utauachilia, na tupo kwenye mwezi wa 11 wa utukufu wako. Baba, achilia utukufu wako kwa mtoto wako anayenisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kwenye maombi haya na ibada hii ya leo. Baba, Roho Bwana, ninaomba kwa rehema na neema, roho yako isituache hata kwa mfungo huu, hata tunapoenda hadi masaa yote 12. Baba, ninaomba uso wako uende pamoja nasi kwa jina la Yesu, ukatupe neema kutafakari na kutembea katika ukamilifu kwa jina la Yesu, ukatupe neema ya kusimama katika jina la Yesu. Mahali tulipoanguka, uso wako ukatusimamishe tena. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi ninajua ndani yako una mzigo mkubwa wa kumwita Kristo Yesu aonyeshe uso, nuru ya uso wake. Una mzigo wa kumwambia Bwana uso wako uende pamoja nami, na kuhakikishia uso wake utaenda pamoja nawe na utapata raha, kwa maana vyote ulivyovitarajia vinaenda kutokea, vyote ulivyoviomba vinaenda kudhihirika, kwa kuwa uso wake umeukaribisha kwenye maisha yako leo. Basi utashika sadaka yako njema sana ya kuukaribisha uso wa Bwana kwenye maisha yako. Kumbuka, ndani ya maisha ya mwanadamu lipo giza linalovizia kuingia, na giza lingine limefanikiwa, limeshaingia, lakini unapoita nuru ya uso wa Bwana, giza lote linatoweka. Ukaribishe nuru ya Kristo, karibisha uso wa Bwana kwenye mifumo ya maisha yako. Utashuka sadaka yako ya ukaribisha uso wa Bwana. Utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.